Mwenyekiti aliyeenda gerezani sio aliyetoka gerezani miezi 8 baadaye. Alitoka gerezani baadaye alikuwa tofauti, anaimba maridhiano, anaimba mapendano.
Unadhani nini kilitokea mpaka akabadilika hivi?
Sijui, hajawahi kutuambia. Mengine alituambia sio kila nalozungumza na rais lazima niwaambie. Kwa kuna mengine hatutaka tuyajue. Lakini ukweli ni kwamba alikuja alikuwa tofauti kabisa. Na mambo yakawa yanafanyika ambayo yalinitia mimi simanzi sana. Mimi ambaye nimekaa na mwenyekiti side by side kwenye mapambano haya kwa miaka 20.
Mambo gani hayo?
Badilisha msimamo. Kwa nini wananchi hawatusikilizi tena? Kwa nini hawataki kutufuata? Shida yetu ni nini? Unanifahamu? Tunapenda kusema wananchi wamepatwa na nini? Tumewakosea nini wananchi? Wale waliokuwa tayari kutufia. Sasa hivi mwenyekiti anaitisha maandamano, anaenda yeye na binti yake. Tumewakosea nini wananchi? Na mimi naamini kuna mambo tumefanya, tumewakosea imani.